Niunganishe hapa hapa ombi la Mheshimiwa Spika kwamba kwa sababu hapo mbele tunakwenda kubomoa eneo hili na kujenga uwanja mzuri utakaokuwa na hadhi ya kimataifa. Na nilipofika hapa niliingia jukwaa lile pale, moja katika kazi nililofanya ni kuangalia mchoro na ramani ya uwanja utakavyokuwa. Ni uwanja wa kimataifa hasa. Sasa kwa sababu kazi hii haitachelewa kuanza, naungana na Mheshimiwa Spika kutoa wiki moja zaidi kwa waonyeshaji hapa, hasa wale waliotoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ili waweze kuonyesha, lakini pia polepole kuanza kuchukua vile wanavyohisi vitawafaa kabla shughuli za kubomoa hazikuanza. Kwa hiyo naungana nawe Mheshimiwa Spika, na nimwombe Waziri wa Kilimo au nimtake Waziri wa Kilimo aruhusu wiki zaidi watu waendelee na shughuli zao hapa. Na kubwa zaidi ni kwamba kuingia hapa hamna kulipa, ni bure. Kwa hiyo watu watakuja tu, watakuwepo tu, watakuwepo tu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, maonyesho ya Nane Nane mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii inalenga kutambua mchango wa vijana na wanawake katika maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kundi la wanawake na vijana ndio nguvu kazi kubwa na nguzo muhimu ya uchumi wa taifa letu. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hili, serikali inaendelea kufanya jitihada za makusudi za kuongeza ushiriki wa vijana katika kilimo pamoja na wanawake. Miongoni mwa jitihada hizo, kama zilivyosemwa hapa na mawaziri, ni kuanzishwa kwa programu ya miaka 8 inayoitwa Jenga Kesho Iliyo Bora, au kwa lugha nyingine Building a Better Tomorrow. Hadi sasa vijana waliokidhi vigezo wapatao 812, wanawake 282 na wanaume 530 wanaendelea na awamu ya kwanza ya mafunzo ya kilimo au kilimo biashara katika vituo atamizi 13 ambavyo yanatolewa kwa kipindi cha miezi 4. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, vijana hawa watapatiwa mashamba yenye kufikia hadi ekari 10 kulingana na aina ya mazao wanayokwenda kulima. Mashamba haya yatakodishwa kwao kwa miaka 66. Hii ina maana kwamba maisha ya vijana hawa yatakuwa pale ambapo mashamba yao yatakuwepo. Wakati huo huo, serikali inaendelea kuwatafutia wawekezaji au kuwatafuta wawekezaji watakaonunua mazao yatakayozalishwa katika mashamba hayo na kuyaongezea thamani. Wawekezaji wa ndani na ikibidi pia wa nje ya nchi. Juhudi hizi zimeifanya Tanzania kutambulika kimataifa na kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika, Africa Food Systems Forum, takalofanyika tarehe 5 hadi 8 mwezi ujao, mwezi wa 9 mwaka huu pale Dar es Salaam. Jukwaa hili litaipatia nchi yetu fursa za kibiashara na kuimarisha mashirikiano na nchi za Afrika, kwa kuwa mifumo jumuishi ya kuboresha kilimo, mifugo na uvuvi itachochea zaidi ya ajira, uwekezaji na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa muktadha huo, napenda kuwahamasisha wadau wote kushiriki katika mkutano huu muhimu utakaowaletea au utakaowaleta pamoja zaidi ya washiriki 3,000 kutoka nchi mbalimbali duniani. Hii ni fursa adimu ya kuitangazia dunia kwamba nchi yetu, na kama walivyosema wasanii hapa, ina uwezo wa kulisha, kujilisha na kulisha nchi nyingine za Afrika na kwingineko. Hivyo tunaweza kuvutia masoko kwa ajili ya bidhaa zetu za kilimo, mifugo, lakini hata uvuvi, kwa kukuza biashara na uwekezaji. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Alisema waziri wa kilimo hapa kwamba baada ya kupata uhuru, Baba Taifa ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mambo ya kilimo, na wakati ule tuliambiwa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, ambao hii kauli mbiu haijatoka maana mpaka leo. Bado kilimo kinabaki kuwa uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini katika awamu mbalimbali zilizopita, jitihada kadhaa zimefanywa kuhakikisha kwamba taifa letu linajitosheleza kwa chakula, bali pia kuwe na lishe bora na kuweza kulisha wengine kwa kukuza kilimo. Katika awamu hii tulionayo, ajenda yetu ni kuongeza mchango wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10%, na hii ni target na tunaweza kupita hapa ifikapo mwaka 2030. Ndiyo maana tumekuwa tukielekeza nguvu au nguvu kubwa kwenye sekta ya kilimo, ambapo masuala ya kilimo chenyewe, uvuvi na ufugaji yamepewa umuhimu mkubwa. Serikali imechukua hatua kadhaa katika kuelekeza nguvu kwenye sekta hiyo, na moja katika hatua tulizochukua kama walivyosema mawaziri wote wawili ni kuongeza bajeti za sekta husika ili ziweze kufanya mambo haya tunayoyaona leo. Lengo la serikali kwa upande wa kilimo ni kutumia hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, ambapo kwa sasa ni hekta 727,280 ndizo zinazotumika kwa umwagiliaji maji, na hekta milioni 28.6 bado zinahitaji kuendelezwa. Sasa ili tuendelee vyema na ujenzi na utunzaji wa skimu za umwagiliaji maji, niagize wizara. Kazi kubwa tumeifanya na inaendelea kufanywa. Tumeambiwa hapa kuna visima karibu 68,000 vinakwenda kuchimbwa kwenye mashamba ya wakulima. Lakini kuna skimu nyingi ambazo serikali tunazijenga sasa hivi na tutakazoweza kuzijenga. Niombe sana wizara, kwa zile skimu zitakazokuwa zimetimia, watumiaji wa huduma za maji na huduma za skimu za umwagiliaji maji watozwe ada, tozo itakayotusaidia kuzitunza na kuendeleza skimu nyingine. Huu mpango uwe wa mzunguko. Skimu moja ikijengwa ichangie kujengwa kwa skimu nyingine kupitia ada hizi ndogo ndogo ambazo wakulima wetu watachangia. Waheshimiwa viongozi, serikali inaendelea pia kuimarisha na kuboresha huduma za ugani kwa kuwapatia maafisa husika vitendea kazi na pia kuwajengea nyumba za makazi kwa awamu. Nimearifiwa kuwa mbali na magari, pikipiki, vishikwambi, visanduku vya ugani, vipima afya ya udongo, kompyuta na printer kwa halmashauri zetu nchini, na leo nimekabidhi baadhi yao pale, na mnayoyaona pale mengine yako kwenye magari, yako tayari kupelekwa kwenye halmashauri, lakini kupelekwa pia kwa maafisa ugani kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo niseme kwamba wito wangu kwa maafisa ugani kuhakikisha wanakaa kwenye vituo vyao walivyopangiwa ili kuwasaidia wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kuwapatia utaalamu na mbinu za kisasa za uzalishaji. Kwa upande mwingine, serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea ili kuongeza uzalishaji wa mazao. Lakini wakulima wote ni waombe muendelee kujisajili au kuhakiki taarifa zenu za usajili zitakazowezesha kununua mbolea kupitia mpango wa serikali. Halikadhalika, tutaendelea kutoa ruzuku ya viuatilifu na mbegu bora kwa mazao ya kimkakati kwa wakati. Na hapa waziri, nimekusikia kabisa ukizitaja bei za mbolea ya ruzuku kwa mwaka huu tunaoanza nao, na bei hizi zitaanza tarehe mosi mwezi ujao. Sasa nakubaliana nawe kwamba moja katika changamoto iliyotupata msimu uliopita ni kufikisha mbolea hadi ngazi ya kata, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Sasa nakumbuka bei za mwisho mwaka jana tulifika 80,000, 70,000. Sasa mara hii umekwenda mpaka 85, ikiwa ni gharama ya kufikisha mbolea kwa wakulima. Nikuagize kana waziri wa fedha, muone mtakapoweza kupata gharama za usambazaji angalau mpaka kwa agents wakubwa, na ili ile elfu iliyozidi pale mnaweza mkenda mpaka 80, ile 5 hebu itoe. Sisi tuchangie, wakulima wachangie, lakini mbolea ifike. Tusimtwike mzigo mkubwa sana mkulima. Kwa naomba mkazitazame bei za mbolea.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.